إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، tukiendelea na silsila yetu ya kubainisha ibadatun tadfa'u albala, baadhi ya ibada ambazo ni zenye kuzuia maafa na matatizo na mabalaa. Kuna ibada ambazo Muislamu akizitekeleza, hiyo ni sababu ya kuepukana na mabalaa, ni sababu ya kujiokoa kutokamana na dhiki na shida inayompata Muislamu. Wa min al-ibadati allati tadfa'u al-balaa wal-afat fi al-amwali wal-abdan sana'i'u al-ma'ruf ma'a al-akharin. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada ambazo zinamuepusha mtu kutokamana na majanga na maafa mbalimbali, ima ni katika mali yake au katika mwili wake mwanadamu. Muislamu ikiwa atapatwa na tatizo na shida katika mali yake, ikiwa atakumbwa na dhiki na tatizo katika mwili wake, zipo ibada za kutekeleza na dhiki hiyo ikaondoka. Miongoni mwa ibada hizo ni sanai'ul ma'rufi ma'al akharin, ni kuwafanyia wema watu wengine. Ni wewe kuamua kuwafanyia wema watu wengine. Ndugu zangu Islam, tukitaja sanai'ul ma'ruf hiya al-ihsanu ila ibadillah bi'amali al-ma'ruf min qardin hasanin au barrin au hadiyatin au sadaqatin au i'anatin ala qada'i hajatin min shafa'atin au tahammuli daynin au ba'dihi au ghairi dhalik min wujuhi al-ihsan al-mutanawwi'a, kama qala Allah subhanahu: hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, wa qawluhu jalla fi 'ulah: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ndugu zangu Waislamu, tukitaja kitendo cha kuwafanyia wema wengine, tunakusudia ni kitendo cha mja kuwafanyia wema waja wa Allah jalla fi ula, kama kuwapatia kile alichokuwa nacho, akaitoa mali yake akampa mtu, hapo akawa amemfanyia wema, au akampa mwanadamu mwenzake au muislamu mwenzake zawadi, huo ni wema. Akampatia sadaka, huo ni wema. Au akamsaidia kutokamana na kuitatua dhiki iliyompata. Waislamu wanatakiwa wane tabia ya kutatuliana dhiki zao na shida zao zinazowapata. Huu ni katika wema ambao ukimfanyia mwenzako, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha kutokamana na matatizo. Kwa wanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi wakaweka baadhi ya amali kwamba mtu anaweza akamtatulia mwenzake dhiki yake.
Ima moja kwa moja akawa ana uwezo wa kuitatua dhiki ile akaitatua, au shafaatin, au kwenda kumuombea mtu dhiki yake ikatatuliwa. Kuna uwezekano wewe ukawa huna uwezo wa kumsaidia mtu, huna hiyo mali au huna hicho kitu kinachotakiwa, lakini una uwezo wa kutumia maneno yako, una uwezo wa kutumia heshima yako, una uwezo wa kutumia cheo chako na nafasi yako kumuombea mwenzako dhiki yake ikatatulika. Huu ni Uislamu ambao sisi tunatakiwa tuishi Uislamu huu kila siku, kwamba ukiwa huna uwezo wa kumsaidia moja kwa moja na una uwezo wa kumtafutia mtu akamsaidia dhiki yake ikamuondokea, hili ni jambo ambalo sheria yetu ya Kiislamu inalipendekeza na kulifundisha. Lakini sio hivyo tu, au tahammuli dainin, mtu kuchukua na kubeba deni la mwingine. Watu wakawa wanadaiwa na madeni yale yamewashinda kulipa, ukaenda ukawatatulia dhiki zao, ukawalipia deni lao, ni thawabu kubwa ambazo utazipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jamii yetu wengi watu wanakufa na madeni humo. Utangazwa kwenye misiba kama mwenye deni ajitokeze, lakini kibinadamu huwezi kujitokeza pale. Na unajua ubana, mimi katika maisha yangu tuliishi naye namdai kitu fulani, na pengine ni kikubwa, hata familia wakiamua kuchanga mchango pia hautofika kile kiwango. Watu wanakufa na madeni humo, na hili ni jambo la hatari ndugu zangu Waislamu. Deni ni kitu kibaya, hatakiwi kwenda nalo deni hilo mja wa Allah tabaraka wa taala. Wengine wana madeni ya mahari mpaka leo, ana mjukuu lakini adaiwa mahari mpaka leo, mpaka mwanamke tangu ni binti mpaka amekuwa mtu mzima ameshajukuu pale nyumbani, adaiwa mahari mpaka leo hajatoa. Lakini mambo mengine yote yafanya, amelihesabu kana kwamba lile sio deni, kumbe akifa ni deni linatakiwa kulipwa lile. Ndugu zangu Waislamu, tusaidiane katika kulipa madeni ya watu. Hii ni ihsani ambayo utamfanyia mwanadamu mwenzako. Ikiwa huwezi kumlipia deni lote, basi hata kiasi fulani ukamuondoshea katika deni lile, au sampuli yoyote katika njia za ihsan, ukamfanyia mtu ihsan, ukamfanyia mtu wema, kama vile ambavyo wewe Allah amekufanyia wema, akupatia nguvu, akupatia mali, akupatia uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kushawishi, basi tumia nguvu yako, tumia kipawa chako katika kuwasaidia Waislamu wenzako. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada hizo ambazo sisi tutakiwa kuzikamata mno ni sadaqatu sirr, ni sadaka za siri. Watu watoe kwa siri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe una sadaka zako za siri unazitoa, hakuna anayezifahamu hizo zaidi ya wewe na Mola wako jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, sadaqatu sirr tudfi'u ghadab ar-rabb, kama ilivyokuja hadithi inda al-Imam at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sadaka ya siri inazima ghadhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiitoa sadaka yako kwa siri, Allah jalla fi ula inakuwa ni sababu ya yeye kuondosha ghadhabu zake na hasira zake kwako wewe. Kwa hiyo mja pale ambapo kuna wakati mja anastahiki ghadhabu za Allah, kuna wakati mja anastahiki kuadhibiwa na Allah, kuna wakati mja anastahiki kupewa mateso na Allah kwa maasi anayoyafanya. Lakini unapotoa sadaka ya siri unakuwa umejikomboa kutokamana na ghadhabu au adhabu aliyokuwa amekupangia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wanasema sadaka ya siri ni bora. Kwa nini? Lisalamatiha min ar-riya'i was-sum'a, kwa sababu sadaka hii ya siri imesalimika kutokamana na ria, kujionyesha, lakini pia na kutoa kwa ajili ya kutaka kusikika. Watu wengi hutoa kisha wakaposti mitandaoni kwamba ametoa, kisha baadaye akajisifu na kujigamba kwa watu, akakosa thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakiwa atoe kwa siri ili azivune zile thawabu anazoziandika Allah jalla fi ula kwa mja huyu. Kwa sadaka za siri Zinazima na kufuta zile hasira za Allah. Allah alikuwa amekuchukia kwa sababu ya maasi unayoyafanya, lakini kwa sadaka yako ya siri Allah jalla wa ala akaiondoa chuki yake kwako, kwa sababu sadaka hiyo imesalimika kutokamana na riya, imesalimika kutokamana na sum'a. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi inda Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna sadaqata tutfi'u ghadaba ar-rabbi, hakika sadaka zinazima ghadhabu za Mola subhanahu wa ta'ala. Sadaka anayoitoa Muislamu inakuwa ni sababu ya kuzima kabisa ghadab za Allah subhanahu wa ta'ala, wa tadfa'u maitata as-su'i, lakini sadaka kadhalik inakuwa ni sababu ya kumwepusha mja na kifo kibaya. Ukiwa mwingi wa utoaji, ukawa unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla fi ulah atakuepusha kutokamana na kifo kibaya. Utakufa vibaya, bali utakufa vizuri, na watu watakusema kwa mazuri yako, sababu watu ni mashahidi wa Allah hapa ardhini. Na hilo ni kwa sababu lianna alhasanat yudhhibna as-sayyi'at, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, matendo mema ni sababu ya kuyafuta yale matendo mabaya. Ndugu zangu Waislamu, tutakiwa tutoe sadaka kwa siri, bali tutoe sadaka kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa manufaa ya sadaka ni kwamba sadaka inazima hasira za Allah, na sadaka inamuepusha mtu kutokamana na kifo kibaya, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muadh radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ah kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa inazima madhambi kama vile ambavyo maji yanauzima moto. Ukimwaga maji kwenye moto unazimika. Kadhalika kuitoa sadaqa, madhambi yako yanafutwa na yanazimwa kutokamana na sadaka ile uliyoitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukitaja kitendo cha kutoa sadaka, miongoni mwa faida zake ni kwamba anayetoa sadaka kwa siri, huyu atafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Katika hadithi maarufu inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alipotaja sab'atun yudhilluhum Allah, watu saba ambao Allah atawafunika kivuli siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli cha Allah jalla fi ula. Fadhakara minhum, Mtume sallallahu akataja miongoni mwa watu saba hawa, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye ameitoa sadaka kisha akaificha, akaifanya siri sadaka yake, kiasi kwamba mkono wake wa kushoto usijue kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Na hii ni mubalagha fil ikhfa, inaonyesha namna gani mtu huyu ameficha sadaka yake. Kwamba utoe sadaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepiga mfano huu mkubwa, sababu kupiga mfano katika kitu ni kuzikurubisha, ni kuikurubisha ile maana kwenye fahamu za wasikilizaji. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwalimu bora, alikuwa akizungumza kwa mfano ili kuikurubisha maana anayoitaka ndani ya fahamu za wasikilizaji wanaomsikiliza. Mtume sallallahu akataja kwamba mtu huyu ametoa sadaka kwa siri kiasi kwamba mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Kwa maana sadaka hii iwe ya siri zaidi. Utoe hata kama kuna mtu pembezoni mwako hapa, umeambatana naye, umetembea naye, lakini asijue kwamba hapo njiani kumbe wewe umekutana na mtu ukamfungia mkono ukampatia sadaka, asijue. Lakini ajabu yetu sisi, ukitoa tu wajitangaza, bali ukimuona yule uliyempatia unawashiria watu, yule yule mtoto wake nimemlipia mimi juzi, alikuwa ameaibika, mtoto alikuwa amefukuzwa, yule yule nimemnunulia mimi chakula, vile viatu ni vya kwangu vile, yule bwana nilimsaidia mimi kampeleka hospitali, leo anisalimie. Usizungumze mema yako uliyoyafanya ndugu yangu, unaharibu khairi ulizozifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalik miongoni mwa adabu za sadaka ni mtu kutoa sadaka kwa watu wake wa karibu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ndani ya suratul Baqara, aya inayoanza laysa albirra an tuwallu wujuhakum, mwisho akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala wa atal mala ala hubbihi Dhawil qurba wal yatama. Na mtu akaitoa mali pamoja na kwamba mali ile yeye anaipenda, akaitoa mali ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawapatia dhawil qurba, watu wake wa karibu. Aya hizi za sadaka ukizisoma utaona Allah akihimiza kutoa sadaka, anahimiza mtu wa kwanza kupewa apewe mtu wa karibu. Kwa nini apewe mtu wa karibu? Wanachuoni wanasema li anna itaahum silatun. Kwanza kuwapatia sadaka watu wa karibu, umeunga kizazi. Hizo ni thawabu za kuunga kizazi, thawabu nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kila mwenye kuunga kizazi. Lakini wasadaqatun, lakini kuwapatia sadaka, kutoa sadaka kwa mtu wako wa familia, umeunga kiudugu na umetoa sadaka, kwa hiyo umefanya matendo mawili kwa mara moja. Lakini ukimpatia sadaka mtu ambaye si ndugu yako, umetoa tu ile sadaka, ila ukimpatia aliyekuwa katika watu wako, umeunga kizazi, umeunga udugu na umetoa sadaka. Kwa hivyo Allah kwa kuwa anatupendelea kheri, kila ayati za sadaka nyingi zikija zinaeleza kwamba afaidike kwanza na sadaka ile mtu wa nyumbani kwako. Leo hasad zimekithiri, leo vijicho vimekithiri baina ya ndugu na ndugu. Ukimwangalia ndugu huyu na ndugu huyu, maisha yao wawili hawa yako tofauti. Allah jalla wa ala ndiye anayegawanya maisha na hivi ndivyo ilivyo. Lakini kwa nini haionekani juhudi yako kwa yule ndugu yako unayejua kwamba ni mnyonge ukamsaidia? Na kuna watu wana tabia za kusifika nje huko kwamba alimpeleka kwenye kazi mtu fulani, akamuombea mtu fulani sehemu fulani, akafanya jambo fulani na fulani, akamsaidia na fulani, lakini watu wake ndio wa kwanza kabisa kumlalamika. Watu wake wamekosa msaada na yeye ni mzuri nje, lakini pale ndani kwenye familia yake, pale ndani nyumbani kwake si mzuri. Ndugu zake maisha ya dhiki, lakini huko yeye ana spend mapesa mengi kwa ajili ya mambo mengine ya kipuzi kabisa, mengine ya kheri, lakini kasaidia wa mbali, akaacha huyu wa karibu, huyu ambaye ana haki naye atakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndugu yake alikuwa anateseka, alikuwa wapi kipindi hicho yeye. Kwa hivyo ata almala ala hubbihi dhawil qurba, wapewe mali wale watu wa karibu. Watu wetu wa karibu wana haki na mali zetu kulikoni mtu yoyote mwingine. Kwanza wapewe wao kwanza, kisha wengine wafikishiwe. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni miongoni mwa faida za mtu kutoa sadaka. Katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, sanai'ul ma'ruf, kutenda matendo mema, taqi masari'a as-su, kunaepusha kutokamana na mwisho mbaya, wal afati, na maafa, wal halakati, na maangamivu. Lakini Mtume sallam akaeleza, wa ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah, wal hadith rawahu al hakim wa huwa fi sahih al jami', kwamba wale watu wema hapa duniani hao hao ndio watakuwa ni watu wema akhira, watakoingia peponi. Wale wema, achana na habari kwamba mswaliina aliingia motoni na mlevi akaingia peponi, la, hizo habari hizo za Abu Nuwas tuachane nazo. Wa ahlul ma'rufi fi dunya, na watu wenye kufanya matendo mema hapa duniani, hum ahlul ma'rufi fil akhirah, hao hao ndio watu wema akhirah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yaqul, wa min a'zami ilaji al-marad. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zadul Ma'ad anaeleza kwamba na miongoni mwa tiba kubwa kabisa ya kutibu maradhi ya mtu aliyokuwa nayo, fi'lul khairi wal ihsan, ni mtu kufanya khairi na kufanya wema. Ukiwa wewe una maradhi, basi kunjua mkono wako, fanya khairi, fanya wema kwa wingi sana. Wadhikru wad-du'a, lakini mdhukuru Allah, kuwa mwingi wa kuomba dua, kuwa mwingi wa tadarru walibtihalu ila Allah, unyenyekee umuelekee Allah kwa kumuomba jalla fi ulah. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema, walihadhihi al-umur ta'thirun fi daf'i al-ilal wa husul ash-shifa. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema vitendo hivi vina taathira kubwa sana Katika kumuepusha mtu kutokamana na maradhi na matatizo yanayompata. Lakini kitendo hivi vya kheri, kufanya kheri, kumdhukuru Allah, kutoa sadaqa, kumnyenyekea Allah, kuomba dua, vitendo hivi vina taathira kubwa katika kuzuia maradhi na kuleta uponyaji. Ibn Qayyim akasema walakin bihasabi isti'dad an-nafsi wa qabuliha wa aqidatiha fi dhalika wa naf'ihi. Lakini hili linategemea na maandalizi ya nafsi ya mtu, ameiandaa vipi nafsi hii tijaha rabbih subhanahu wa ta'ala. Inategemea na kabul, namna gani mwanadamu amemkubali kisawa sawa Mola wake na anaamini kwamba akipatwa na dhiki hakuna wa kumtatulia zaidi ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hili linategemea na itikadi ya mtu na kuitakidi kwamba yapo manufaa makubwa kwa kila atakayefanya kheri, kwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na mambo maovu. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ma ba'd, ibadallah, hakika sadaqa ni yenye kuondoa maradhi, sadaqa ni yenye kuondoa misiba. Na wamelijaribu hili almuwaffaquna min ahli Allah, fawajadu anna al-ilaj ar-ruhi anfa' min ilaji au min al-ilaj al-hissi. Watu waliowafikiwa na Allah, waliokuwa wacha Mungu, walilijaribu hili wakapata kwamba tiba ya kiroho ina manufaa zaidi kuliko tiba ya kimwili. Faqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yualiju bil ad'iyati ar-ruhiyya wal ilahiyya, alikuwa Mtume sallam akitibu kwa dua za kiroho zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kana as-salafu as-salih yatasaddaquna ala qadri maradhihim wa baliyatihim, na walikuwa wema waliotangulia wanatoa sadaka kwa kiwango cha maradhi yao na kiwango cha shida zao na dhiki zao. Ukiona dhiki zako ni kubwa, toa sadaka kubwa zaidi. Sio kwamba wewe una uwezo wa kutoa sadaka kubwa alafu unatoa sadaka mfuko wa peremende, wakati una uwezo wa kutoa sadaka kubwa sana ikasaidia mahali pakubwa, ikaziba pengo kubwa kabisa katika Uislamu. Walikuwa wema waliotangulia wanatoa sadaka kulingamana na kiwango cha maradhi yao na kiwango cha matatizo yao. Wayukhrijuna min a'azzi ma yamlikun, na wanatoa vile vitu vya thamani wanavyovimiliki kwa sababu ya kujitibu yale maradhi yaliyowafika. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami' yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam dawu mardakum bis-sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam watibieni wagonjwa wenu kwa sadaka, wagonjwa wenu watibuni kwa sadaka. Ukitaka mgonjwa wako apone kwa haraka kabisa maradhi aliyokuwa nayo, basi atoe yeye mwenyewe sadaka au atolewe sadaka mgonjwa yule. Tuna wagonjwa majumbani, tuna wagonjwa mahospitalini, tuwatoleeni sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sadaka ni sababu ya wao kuondoshewa maradhi na matatizo yaliyowapata, kama ulivyokuja katika wasia wa Yahya alayhi salatu wassalam, alipowahusia mtume huyu Yahya kuwahusia Banu Israil, akawaambia wa amurukum bis-sadaqa. Katika hadithi ya Al-Harith ibn Al-Harith Al-Ash'ari, Yahya ibn Isa Yahya alayhi salatu wassalam anawaeleza kwamba wa amurukum bis-sadaqa, na nakuamrisheni nyinyi watu wangu kutokamana na jambo la kutoa sadaka. Anawaamrisha jambo la kutoa sadaka, kisha akasema fa inna mathala dhalika au fa inna mithla dhalika, hakika mfano wa hili, rajulun asarrahu aladu, ni mtu ambaye wamemteka yeye maadui, fa awthaqu yadahu ila unuqihi, wakamfunga miguu yake, wakamfunga mikono yake mpaka kwenye shingo lake, akamefungwa miguu, amefungwa shingo, amefungwa mwili, hawezi kujitetea. Waqaddamuhu liyadribu unuqahu, kisha wakamtanguliza mbele na kumleta mbele ili wamkate kichwa. Faqala, kisha yule mtu akasema kuwaambia wale watu waliotaka kumuua, ana aftadi minkum bilqalili walkathir, mimi siku ya leo Naomba kujikomboa kwenu nyinyi kutokamana na kichache pamoja na kingi, kwa maana mimi ninaomba kujikomboa kutokamana na kifo hiki kwa chochote mnachokitaka, ima ni kidogo au ni kikubwa, nitajieni niwapatie ili mniache msiniue. Fafada nafsahu minhum, yule bwana akajikomboa na akaikomboa nafsi yake kutokamana na wale watu waliotaka kumuua. Nini maana ya mfano huu? Kwa maana kwamba watu wanapotoa sadaka au kabla hawajatoa sadaka, wana madhambi mengi wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi ambayo kwa madhambi hayo wanastahiki hasira za Allah, wanastahiki kuadhibiwa, bali watu hawa wanastahiki kuingia motoni. Lakini watu hawa wakakumbuka, wakamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakaomba kwa Allah kutoa fidia kwa chochote ambacho kitamridhisha Allah jalla fi ula. Wakayatekeleza matendo mema yale, wakajitolea sadaka kwa ajili ya Allah. Sadaka ile ikawa ni fidia, Allah akawaacha huru kutokamana na moto. Watu wanatakiwa watoe sadaka ili waachiwe huru kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yaqul: lis-sadaqati ta'thirun ajibun fi daf'i anwa'i al-bala'i. Sadaka ina athari kubwa sana katika kuzuia sampuli mbalimbali za maafa na mabalaa. Ibn al-Qayyim, sikiza vizuri, anasema walau kanat min fajirin au dhalimin bal min kafirin fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anhu anwa'an min al-bala'i. Ibn al-Qayyim anasema sadaka inazuia maafa na matatizo, hata kama sadaka hiyo ataitoa mtu muovu, mtu ambaye ni dhalim, kazi yake ni kudhulumu watu, bali hata kafiri akitoa sadaka ujira wake Allah anampatia hapa hapa duniani, anamuepusha kutokana na matatizo na dhiki, mambo yake yanakwenda, michongo yake inaingiliana, maisha yake yanamwendea vizuri. Kule kutoa kule, hata kafiri pia analipwa hapa hapa. Na hii inaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala si dhalim, na anampa kila anayestahiki haki yake. Bali Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema huyu kafiri anapotoa ile sadaka, Allah azza wa jalla anamzuia kutokamana na matatizo mbalimbali yasimpate. Sema wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nas, na jambo hili ni jambo lenye kujulikaniwa na watu wote, khasatihim wa ammatihim, watu wote wasomi kwa wasiosoma wote wanajua hili kwamba sadaka ina athari kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wa ahlul ardi kulluhum muqirruna bihi li'annahum qad jarrabuhu, na watu wote wanaoishi katika ardhi hii wanalikiri hili kwa sababu watu wameshalijaribu wakalifanyia kazi wakaliona taathira yake. Kwa hivyo ukitoa sadaka, Allah jalla wa ala anakuepusha kutokamana na matatizo. Ibn Shaqiq rahimahullah aeleza asema, niliwahi kumsikia Abdullah ibn al-Mubarak akiulizwa na mtu kutokamana na kile kidonda kharajat fi rukbatihi mundhu 7 sinin, kidonda kilichomtokea bwana huyu katika goti lake tangia miaka 7 iliyopita. Waqad alajaha bi anwa'i al-ilaj, na huyu mtu amejitibu kwa sampuli mbalimbali za tiba. Wasaala al-atibba, akawauliza matabibu mbalimbali kutokana na tiba ya kidonda kile, falam yantafi bihi, lakini hakunufaika na ushauri na maelekezo ya madaktari wote aliyowatembelea. Faqala, akamwambia huyo bwana aliyemuuliza swali hili, idhhab faahfir bi'ran fi makani hajatin ila alma, nenda ukachimbe kisima katika sehemu ambayo kuna uhitajio mkubwa wa maji. Fa inni arju, kwa sababu mimi natarajia kwa Mola subhana, an yambaa hunaka ainun wa yumsiku anka dam, kwamba kile kisima kitakachochimbwa itachemka na kuchepuka chemchemi ya maji ndani yake. Maji yakishachemka na kuchepuka tu, ile damu na kile kidonda kitaziba na kitafunga. Bwana huyu fafaala ar-rajul fabaria, akafanya huyu bwana na akapona kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni mambo ambayo waliyafanya tangu zama za as-salafu salih, wema waliotangulia ridwanullahi ta'ala alayhim, kwamba watu wamehangaika hospitali, wamehangaika kwa matabibu mbalimbali. Siku walipoamua kufanya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri ile ikawa ni sababu ya wale kuondoshewa maradhi waliokuwa nayo. Bali al-Imam al-Baihaqi rahimahullah akitaja katika maana hii, akisimulia kisa cha shekhi wao al-Hakim Abu Abdullah al-Hakim rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba mwanachuoni huyu alipata kidonda kwenye uso wake, akajitibu kwa sampuli zote za tiba, lakini kidonda kile hakikuondoka, kikabakia kwenye uso wake takriban mwaka mzima. Basi akamuuliza al-Imam Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah ta'ala amuombee katika majlisi yake siku ya Jumaa. Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni akamuombea al-Imam Abu Abdullah al-Hakim mbele za watu, na watu wakaitikia amin. Ikapita Ijumaa ile. Ilipofika Ijumaa nyingine, akaja mwanamke mmoja akaweka barua msikitini pale. Barua iliposomwa inasoma kwamba mwanamke huyu anaeleza kwamba alijitahidi sana kumuombea Abu Abdullah al-Hakim rahimahullahu ta'ala dua mbalimbali ili Allah amponyeshe uso, aendelee kuwafaidisha Waislamu kwa elimu yake pana. Al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala asimulia kisa hiki, asema rahmatullahi ta'ala alayhi, yule mwanamke asema niliota usiku kwamba nimejiliwa na mtume, kisha akaniambia kwamba toa sadaqa, mwambie Abu Abdullah atoe sadaqa kwa kuchimba kisima na watu wanywe katika maji yale, na kidonda chake hicho kitapona. Basi wasia ule ukachukuliwa ukafanyiwa kazi. Yule bwana akaamua kuchukua wasia ule na kuufanyia kazi, akaamrisha kichimbwe kisima nje ya mlango wake, nje ya nyumba yake, kikachimbwa. Akaamrisha kutengenezwa sehemu ya kuweka maji, ikatengenezwa. Kisha akayahifadhi maji sehemu ndani pale, kisha akamimina barafu ndani yake, wakawa kila anayepita na kunywa maji yaliyokuwa baridi, matamu na mazuri. Wanasema wanachuoni, fama marra alayhi usbu', haikupita hata wiki moja, hatta dhahara ash-shifa wazalat tilka al-quruh wa'adat wajhahu ila ahsani ma kan wa'asha ba'da dhalika sinin. Kwamba mtu huyu rahmatullahi ta'ala alayhi alipona baada ya wiki moja watu kuendelea kunywa yale maji, akapona mtu huyu, kidonda kikaondoka kwenye uso wake na uso wake ukarudi katika hali yenye ubora na uzuri, na akaishi baada ya hapo miaka mingi. Visa kama hivi ni vingi, wengine ni dhaifu, wengine vinatajwa kwa njia ya targhib, kumraghibisha mtu na kumpendezesha mtu jambo hili la watu kutenda wema, kwamba watu watende wema, wafanye mambo mema, watoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imetajwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye alipatwa na saratani, akazunguka kwa matabibu wote, hakupata tiba. Fatasaddaqa ala ummin aitamin, akatoa sadaka kwa mama aliyokuwa akiwalea mayatima. Fashafahu Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala akampatia tiba ya ugonjwa aliokuwa nao ule wa saratani. Ndugu zangu Islam, tufanyeni wema, wala tahqiru min al-ma'ruf shay'an fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin wa inna Allah lama'al muhsinin. Ndugu zangu Islam, tusiwahi kudharau jambo jema hata kidogo, ukaliona kwamba ni jema ukalidharau, ukasema hili ni dogo. Usilidharau, kwa sababu Allah azza wa jalla hawezi kupoteza na kufuta ujira wa wale wenye kutenda mema. Kila anayetenda mema, huyu ujira wake unawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa ibada ambazo zinazuia maafa, kwanza ni sanai'ul ma'ruf, kutenda matendo mema ni ibada yenye kuzuia maafa na matatizo na mabalaa. Na miongoni mwa matendo mema hayo ni watu kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aina ya sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ya siri, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Mkiificha sadaka zenu mkazifanya za siri, Alafu mkawapatia mafukara, basi Allah atakusameheni makosa yenu. Namuomba Allah subhanahu atujalie miongoni mwa wale wenye kupata msamaha wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponyeshe watu wetu wote waliokuwa na maradhi na awarehemu watu wetu wote waliofariki dunia. Kama nasaluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قم إلى صلاتكم ورحمكم الله.